Yake, na wao karibuni wataona matokeo yake. Biayikumul maftun, yupi kati yenu ni weye au wao aliyojiingiza. Fasatubsiru wa yubsirun, karibuni utaona matokeo yake, na wao karibuni wataona matokeo yake. Biayikumul maftun, yupi kati yenu ni weye au wao aliyojiingiza katika fitna, aliyeharibikiwa. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin, Mola wako ndiye anayejua nani aliyepotea kutokana na njia yake na ni nani aliyeongoka. Kwa hiyo wao watakutukana, watakukumbizia upotofu, uharibifu, umefitinisha watu, umeulisha watu, wameua wao, lakini wasema haya yote yasingefika ila Muhammad. Mnayafahamu haya mambo sio mageni. Zanzibar watu hupigwa risasi, raia wa kule hawana risasi. Halafu wale wale waliopigwa risasi wakapoteza watu wao ndo wanaolaumiwa wakati wa makosano. Ndo mwenye nguvu wanavyofanya. Utafanyaje? Wao ndo wenye majeshi, wanawapa na silaha, wakawavunjia watu nyumba usiku, wakaua watu, wakafanya mambo ya idhilali, wakanajisi watu, na wenyewe wenye mali zao wanaangalia, wanalazimishwa kwa lazima. Alafu wale wale ndo wanaoshitakiwa mahakamani. Kavunjiwa nyumba, kaingiliwa usiku, kaibiwa mali, kadhalilishiwa watu wake, na yeye anaona, alafu ana kesi mahakamani. Dunia ndo ilivyo. Hasa karibuni, si muda mrefu tutajua nani aliyekuwa yuko sawa na nani aliyekosea. Nachukua huo kama mfano. Maana haya mambo kama haya ndo huko Maka yalitokea. Muhammad kaja yeye kuhubiri tu dini, anawaambia watu jambo lenye maslahi yao wao wenyewe, kwamba kwa njia hii ndo tutakomboka sisi, tutapata kheri ya hapa na tunakokwenda. Lakini kuna wakubwa wamekataa, wanawapiganisha wale wale raia wao, wengine wawachukie wengine. Sasa hapo ndo ikafanyika mambo ya hujuma, mambo ya udhalilishaji. Halafu wanaodhalilishwa ndo wakawa wanabebeshwa na lawama pia. Haya yasingetokea ila ni hawa hawa ndo waliosababisha haya. Lakini mambo makubwa wameyafanya wenye nguvu, ila kesi inakwenda kwa watu wanyonge. Kwa hiyo Allah anasema haya yatakuwa yana mwisho. Fasatubsiru wa yubsirun, karibuni wewe utaona matokeo yake na wao wataona matokeo yake. Biayikumul maftun, mutajua siku hiyo nani aliyejifitini mwenyewe, aliyejiingiza katika fitna, akakosea utaratibu na akapata matokeo mabaya. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, huwa a'lamu biman dhalla an sabili, yeye ndo anayemjua aliyekosea kwenye njia yake ni nani. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na ni yeye Mola wako ndiye anayejua walioongoka ni akina nani, waliofuata yale anayoyataka yeye. Kwa hiyo kwa nchi hizi zisizo na dini, wewe ukalifuata analolitaka Mungu, wewe ndo unakuwa mkorofi. Lakini Mungu anajua kwamba unalolitaka wewe ni kupata radhi yake yeye. Watu watakuhesabu mkorofi na mahakamani utakwenda. Kuna wengine wameshtakiwa kwa kusema Yesu si Mungu. Mahabusu wamekaa, shida ikawapata. Yesu si Mungu, kosa, mahakamani, jela. Ndo mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo na wewe ukitaka cha mvunguni uiname, ukilitaka la Mungu ukubali masharti yake yeye. Tena usimuogope mtu mwingine. Mtu mwingine hatukubali wala hatokaa bure, madamu uwezo wanao atareact, lakini na wewe uwe na msimamo kwenye kile unachokiamini, lazima ukitetee mpaka dakika ya mwisho. Kutokana na muda, inshallah tuishie hapo, tutakuja kuendelea na aya zifuatazo katika darasa ijayo biidhnillahi taala.